Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili yako ndugu mtazamaji unaendelea kufuatilia vipindi mbalimbali, na Mungu akubariki sana. Na leo pia kwa namna nyingine na pekee sana tutakwenda kuangalia jambo la pekee sana la jinsi ya kutibu majeraha yako ya moyo. Jinsi ya kutibu majeraha yako ya moyo. Kabla hatujaanza somo letu zuri, ni kualike kwa namna ya pekee unyenyekeze mahali ulipo tunapokwenda kuomba sasa. Basi tuombe. Tunasema asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya fursa hii ya pekee ambayo umetupatia. Tunapokwenda kutafakari somo hili, tunaalika Roho yako Mtakatifu akae pamoja nasi akatuongoze. Ni katika jina la Yesu, amina. Kama nilivyokwisha kutambulisha somo ya kwamba ni jinsi ya kutibu majeraha yako ya moyo. Ninapozungumza habari za majeraha ya moyo, sizungumzii majeraha yanayosababishwa na vitu vyenye ncha kali kama vile kisu, panga, sindano, wembe na vitu vingine kama hivyo. Simaanishi majeraha ya namna hiyo, bali namaanisha majeraha ambayo yanasababishwa na vitu fulani ambavyo umepitia katika maisha yako. Yaweza kuwa kusalitiwa, yaweza kuwa hasara na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, kuumizwa, kukwazwa, vilivyosababisha moyo wako usiwe na furaha, vinavyosababisha majeraha na madonda ya moyo. Yamekufanya hata wakati fulani usiwe na furaha, unahisi hata moyo wako umefunga, hauna furaha wala hauna amani. Na kuna wengine ambao kwa sababu tu ya kuumizwa wameona kana kwamba kulipa kisasi kunaweza kukafanya mioyo yao iweze kuwa na amani na furaha. Lakini nikwambie tu ndugu mtazamaji ya kwamba kisasi hakiwezi kukufanya uwe na amani, bali kitakuongezea zaidi hofu na mashaka katika moyo wako. Zipo njia hizi ambazo tunakwenda kuziangalia ambazo zitakufanya majeraha yako ya moyo yaweze kupona kabisa. Na kupitia majeraha ya moyo yaweza kuwa yamekufanya, yamebadilisha hata tabia yako. Ulikuwa ni mtu mwenye furaha lakini sasa ni mtu mwenye huzuni. Ulikuwa ni mtu ambaye unawapenda wengine lakini imekufanya uwe na chuki katika moyo wako. Ulikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kusamehe lakini sasa una kitu ambacho kinakufanya hata usisamehe wengine. Imekubadilisha hata hali yako. Imekufanya usiwe na mtu wa amani na furaha. Umekuwa ni mtu wa kuwaza mabaya na kisasi kwa ajili ya wengine. Lakini sikiliza rafiki yangu, kuna ujumbe wa pekee sana kwa ajili yako ukizifuata njia hizi ninazokwenda kuzizungumza sasa katika kutibu majeraha yako ya moyo. Zipo njia tano ambazo zitakufanya utibu wewe mwenyewe majeraha yako ya moyo na uwe na amani na moyo uliofunguka. Njia ya kwanza au jambo la kwanza, jisamehe wewe mwenyewe. Jisamehe wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yaweza kuwa unapotafakari, unaona kwamba ni wewe mwenyewe ndiye umefanya uingie kwenye hilo tatizo. Unapotafakari maamuzi yako ya kwanza yamekufanya uwe hivyo ulivyo sasa. Yaweza kuwa pia kwa kuwaamini watu fulani imekufanya sasa umesalitiwa, umeumia. Yaweza kuwa kwa akili yako ya mwanzo ilivyokutuma, unaona sasa ni kama ulijipotosha. Yaani kiujumla ni kwamba unapotafakari unaona wewe mwenyewe ndiye chanzo cha tatizo lako. Haina haja ya kuendelea kujilaumu. Maadamu sasa imeshatokea, jisamehe wewe mwenyewe. Acha kujiona hufai. Acha kujiona kana kwamba hauna thamani. Wewe ni wa thamani sana. Sikiliza, katika Biblia, katika maandiko matakatifu ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile ya 139 na ule mstari wa 14. Sikiliza maandiko yanavyosema. Yanasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Wewe hujaumbwa kwa namna tu ya ajabu ajabu tu. Umeumbwa kwa namna ya ajabu ya kutisha. Kwa hiyo wewe sio kitu tu cha rahisi rahisi.
Jambo hili lisikufanye ukajiona hauna thamani. Wewe ni wa thamani na Mungu alikuumba kwa jinsi ya ajabu sana. Wewe ni mashine moja kali, mashine moja tata ambayo hata wanadamu wameshindwa kuitengeneza. Kwa hiyo jisamehe yale ya nyuma yaliyopita. Chukulia tu kama changamoto ya kufanya usonge mbele tena. Hata kama ukajilaumu, ukajiona hufai, ukatamani kujidhuru, haitakufanya wewe uendelee kupiga hatua mbele. Jisamehe, wewe ni kiumbe cha pekee Mungu anachokipenda. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, fanya mapatano yako na Mungu. Yaweza kuwa kupitia changamoto yako umeona kana kwamba Mungu amekuacha, hata umekuwa na mgogoro na Mungu, umemlaumu Mungu vya kutosha. Lakini sikiliza rafiki yangu, unapoanza upya baada ya kuwa umejisamehe wewe mwenyewe, fanya mapatano yako na Mungu, kwa sababu ni yeye ndiye aliyekuumba, aliyekuweka katika ulimwengu huu. Fanya mapatano naye. Kwa nini? Kwa sababu ninaposoma katika kitabu cha Yoeli kinanitia moyo. Yoeli sura ile ya pili na ule mstari wa 13. Yoeli sura ya pili mstari wa 13 inasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Kumbe wakati fulani tunajiingiza kwenye migogoro na Mungu, kumbe Mungu ni mwingi wa rehema, anakurehemu hata kama ulitanga mbali wakati fulani na mapenzi yake, ukajiona umesababisha matatizo katika maisha yako, yeye ukimwendea anakurehemu. Fanya mapatano na Mungu wako. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, samehe kila mtu anayehusika na tatizo lako. Moyoni mwako yaweza kuwa moyo umefunga kwa sababu umejaza hasira na watu waliokusababishia uwe hapo ulipo. Unapotafakari yule uliyemwamini, unapotafakari yule uliyemheshimu, unapotafakari yule uliyemthamini, amekufanyia kitu cha ajabu namna hiyo, hata moyo unashindwa kufunguka. Sikiliza rafiki yangu, kuwatunza watu moyoni hakukufanyi ukawa na moyo ulio na furaha. Toa kila mmoja katika moyo wako, samehe kila mtu. Unaweza ukasema sasa mimi nitafanyaje mpaka nisamehe? Mbona najaribu kuachia inashindwa. Mwambie Mungu akusaidie uweze kusamehe. Usitembee na watu katika moyo wako. Mbebe Yesu peke yake, mbebe Mungu ndani ya moyo wako. Usibebe watu, hawatakufanya usonge mbele. Utakuwa na mzigo mzito ndani ya moyo wako. Samehe kila mtu katika maisha yako. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 18, sura ya 18 na ule mstari wa 12. Sikiliza, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, 12. Inasema, Mathayo sura ile ya 18, na ule mstari wa 22. Inasema, Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Nitasoma kuanzia hapo juu, 21. Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kanuni ya Mungu ni kusamehe. Hebu fikiria wewe umekosea mara ngapi? Na Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ni mara ngapi umetenda dhambi? Je, Mungu amekuua? Ni kwa sababu Mungu anasamehe, Mungu anarehemu. Kama Mungu anaweza kukusamehe wewe, kwa nini usiwasamehe wengine? Samehe kila mtu aliyehusika na tatizo lako. Hapo itakufanya utue mzigo ndani ya moyo wako. Hiyo ni hatua ya tatu. Lakini hatua ya nne, kubaliana na majukumu ya tatizo lako. Hatua ya nne. Yaweza kuwa tatizo lako limesababisha hasara fulani au limekufanya uhitajike kufanya jambo fulani, kubaliana na majukumu hayo, usiyakimbie. Yaweza kuwa imekusababishia hasara ambayo unatakiwa uilipe. Yaweza kuwa imekusababishia jambo ambalo unatakiwa ufanye jambo fulani. Usikwepe wala usinung'unike. Kubaliana na matokeo hayo. Kubaliana na matokeo, na hapo ndipo utaweza kutembea katika mstari wa Mungu. Wala usiendelee kuumizwa nalo. Kubaliana nalo na ulipokee. Kama ni jambo la kuamua kuanza upya, anza upya. Kama ni jambo la kuamua kuanza tena kazi, anza tena kazi. Kama ni jambo la kuamua matokeo yaliyotokana na hilo tatizo lako, usilikwepe. Kubaliana na matokeo ya tatizo lako. Hii itakufanya uwe na amani katika moyo. Na hata ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 43, ya Yeremia sura ile ya 43 na ule mstari wa pili, mstari wa 43 mstari wa pili nasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa sababu umefanya mapatano na Mungu na kwa sababu umesamehe kila mtu, ahadi ya Mungu ni kwamba unapopita katika hali yoyote mbaya, Mungu yupo pamoja nawe. Kwa hiyo hata kama ni matokeo yametokea, kubaliana nayo, chukuliana nayo, hasara kubaliana nayo, kuanza upya kubaliana nako, kwa sababu Mungu ahadi yake ni kwamba unapoanza pamoja naye, unapokuwa naye, hata ukipita katika changamoto yoyote ile, Mungu atakuwa pamoja nawe. Hatua ya mwisho kabisa ya tano, tembea katika mstari wa Mungu. Anza upya na Mungu. Baada ya kuwa umesamehe kila mtu, baada ya kuwa umefanya mapatano yako na Mungu, baada ya kuwa umekubali majukumu yaliyotokana na hilo, anza tembea katika mstari wa Mungu. Acha kuangalia wanadamu, hata kama umedhalilika kiasi gani, usiwatazame hao, mtazame Mungu peke yake, ambaye yeye ndiye anayefahamu mwanzo na mwisho wako. Hata kama watu wakacheka, wakafurahi, wakakuona hufai, lakini katika macho ya Mungu wewe unafaa, ni wa maana sana. Alikuumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kwa hiyo tembea katika mstari wa Mungu, na pale unapopitia katika magumu, ahadi ya Mungu katika Yeremia 33 mstari ule wa tatu inasema, Yeremia 33 mstari ule wa tatu inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ahadi ya Mungu ni kwamba unapotembea naye atakuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo hapo mwanzo hukuyajua. Kaa katika mstari wa Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakupatia tumaini sana. Natamani wakati huu tuombe kwa namna ya pekee sana tunapohitimisha somo hili. Basi tuombe. Tunasema asante Yesu kwa sababu umekuwa mwema sana. Asante kwa sababu ya rafiki yangu ambaye amekuwa akifuatilia somo hili. Endelea kumpatia tumaini la pekee sana. Hata katika mzigo wake wa moyo, Roho wako Mtakatifu akakae katika moyo wake, ili amani ya moyo ikawe ni sehemu ya maisha yake. Asante kwa sababu umempenda na umemkubali. Niombe katika jina la Yesu, amina.